Mbona umekalisha hivyo chakula yangu?
I'm so sorry for the delay.
Hapana, hii chakula imekaa sana.
I'm so sorry.
Ama ulikuwa unaweka sumu juu nimekudhi?
No, we can't do such a thing.
Na mbona hii ni madharau anaenda?
I'm so sorry.
I'm leaving.
God have mercy upon us.
Please don't leave. The food is already here.
Mimi sipendangi kuchezea ikuja kwa chakula. Mbona chakula imekawia hivyo?
I'm so sorry too.
I'm paying. Am I not paying?
You are. I'm so sorry it won't happen again.
Si uniwekee chakula basi nikule, nini mbaya? Mimi juu umenikataa, umenikasirisha. I'll talk to you the way I want. Hata soda hujaniletea, si ndio?
I'm so sorry.
Unataka nikukunywe.
I was to bring it.
Na mbona hujaleta soda?
I was to bring it.
Hata kijiko hujaleta, nikule na mikono, si ndio? What kind of a waiter are you?
I'm sorry. I'm sorry.
Toka hapa. I'm paying for this food.
I know, I'm sorry.
Nitalipa nusu hata.
It won't repeat itself.
Mimi najua naweza tupa hii kuku, si lazima nikule. Naweza tupa.
I'm sorry, sir. Here's your bill.
My bill.
Yes.
Hai, kwani sisi bill nafaa iletwe mtu akishamaliza kula, kwani mbona imeletwa sahi?
Yeah, but we changed the way we offer our services.
Sasa haina shida basi, no problem. Wacha nikule nikiangalia hata bill. I can also revise the bill, si ndio?
Yeah.
Hata haina shida, acha nikule tu nikiangalia, hata naweza sikia kuongeza kitu, niongezee hapa kwa bill, si ndio?
Yeah.
Okay, no problem. Toka hapa, ulinikataa, kwenda.
Enjoy your meal.
Utakufa single. Tajiri.
Ah, yes, bosi wangu.
Yaani nimeshamaliza.
Okay.
Nilikuwa nataka kutomoka kidogo.
Ah, very nice. Aha. So, kwani leo pia umekunywa tu kachai?
Na nimekunywa chai tu kama kawaida.
Ah, kama kawaida.
Na leo chai yenyu ni tamu, sijui imepika na maziwa ya nguruwe, lakini hiyo ni ya punda, hiyo chai ni tamu sana.
Eh. Okay.
Attention, attention to all the customers. We would like to inform you that we have captured a conman in our hotel. So we will be stopping our services for the next 20 minutes since we want to deal with the conman. So in case you hear any kind of screams, know that we are dealing with the conman. Thank you for your patience as we deal with the conman.
Na hiyo hoteli yenyu si ni kali. Yaani mkishika conman mna announce.
Lazima tuannouncie customers juu unaona sisi tukishika conman ama mwizi wanga tuna deal na yeye vizuri sana.
Conman wanafaa wapigwe.
Ndio hiyo sasa.
Wamezoea kutuibia.
Lazima wapigwe, na unajua sisi tukiwapiga wanapiganga nduru ingine ya ajabu sana. So tuna announce customers ndio wakisikia mtu akipiga nduru wasipanic.
Hiyo ni video announcement iko sawa.
Eh.
Conman wanafaa wapigwe, wamezoea kuibia watu.
Ndio hiyo sasa.
Conman wanafaa watwangwe.
Vizuri, si ndio?
Sasa mimi ndo acha mdeal na conman, wacha mimi niende tuonana siku nyingine.
Eh. Ah, sasa wewe unajua wewe hatuwezi kuacha uende.
Ona?
Juu ukienda hatuta manage kudeal na huyo conman.
Hamtaweza kudeal na kiaje? Kwani hamna nguvu ya kutosha?
Juu wewe ndio huyo conman.
Mimi.
Eh, wewe.
Ai, nimekusikia vizuri ndugu yangu.
Wewe ndio huyo conman. Siwezi kukuruhusu upitie hiyo mlango. Juu kila siku unakuja kwa hiyo hoteli, unachukua chakula ya pesa mingi alafu unalipa pesa kidogo. Wewe ni mwizi. Sawa?
Mimi nimewaibia sana.
Wewe. Umetoka mbio.
Nyama nyama nyama.
Nyama ya conman.
Ya nani?
Yaani wewe kuja hapa.
Akisema kweli nikaonewa, haki nimeonewa.
Nataka kuja hapa. Utajua wewe. Wewe umeonewa na nani?
Haki kai haki kusema hakuna mtu mbaya nimefanya.
Piga wewe. Nitakupiga wewe sana wewe.
Hakuna mtu mbaya nimefanya haki.
Hakuna kitu mbaya nini? Yaani wewe unakuja hapa alafu tunakuandikia receipt, unatupa, unaficha, unajiandikia hapo.
Haki mimi siko sijabadilisha receipt yoyote ya haki.
Unaficha. Wewe.
Hakuna receipt nimebadilisha.
Kijana, usijaribu kunipima, sawa? Wacha kujitetea, tushakujua wewe. Ukora yako tushaijua. Yaani wewe unakuja hapa kila siku alafu unaitisha the most expensive food, alafu unachukua receipt unabadilisha. Ha? Kama leo umekula nini? Si umekula kuku na mchele? Kwa receipt ukajiandikia nini? Eh? Ati umekunywa chai.
Haki nimekunywa chai ya 10 haki.
Chai ya 10, nani anauzanga chai ya 10? Tunakaa kuuza chai ya 10, eh?
Odundo, venye wapishi wamesikia ati kuna mtu anakula chakula tu bila kulipa, wamesema wanataka kudeal naye.
Nini Na wako wapi? Si wakuje?
Ndio.
Ah, wamefika. Kujeni. Uko wapi?
Kujeni huku.
Kuja.
Wapi huyo jamaa anakula na si mnaandama utamu alafu nakataa kulipa.
Wewe leo utajua ujui. Leo. Naotoa.
Hey.
Haki mwenda kunipiga
Kuonyesha mzee.
Kujeni.
na sufuria.
Wewe utakuonyesha.
Poleni haki. Poleni haki.
Wewe tunakukaanga. Alafu tunakutengeneza vizuri mzee.
Wewe.
Wewe.
Sai pole.
Wewe.
Poleni.
Wewe.
Poleni.
Songa.
Guy. Wai pole.
Niachie mahali wewe.
Poleni.
Niachie mguu.
Ai!
Niachie mguu, niachie mguu.
Nitabadilika. Nitabadilika.
Niachie mguu.
Nitabadilika. Nitabadilika.
Nikuserve nini customer?
Sasa
Poa sana.
nikatie chapati mbili na uweke supu ya nyama.
Sawa.
Harakisha harakisha, jioni kwa njaa.
We kijana, nani amekwambia kuja hapo ujiweke chakula?
Eh? Madam, kwani stew iko wapi? Sioni stew.
Hata maneno ya su kwanza nijibu swali. Nani amekuleta hapa kuja ujipakulie chakula? Kwani hiyo hoteli ni yako?
Ati hoteli?
Si ndio?
Kwani madam niko ndani ya hoteli? Oh, siko kwa sherehe?
Sherehe gani unaona wapi sherehe hapa?
Eh? Madam, unajua nilikuwa nimekaa pale nikikula chakula zangu zikaisha. Kuinua kichwa kuangalia hapa naona masufuria mingi. Mimi kuja kuangalia hizo sufuria nikaona zote ziko na chakula. So mimi nikadhani niko kwa sherehe juu sherehe ndio kuna kuanga na sufuria mingi na zote zinakuanga na chakula. So nikakuja hapa madam na sioni mtu akuniserve. So mimi nikadhani ni self service, nikaanza kujiwekea chakula. But umenishtua sana kuniambia ati niko kwa hoteli. Siko kwa sherehe madam.
Sherehe ni wewe.
Ai, mbona mmeweka sufuria mingi hivi basi hapa hivi?
Hii ni hoteli yetu na sisi tunapikianga hapa, so lazima tuweke masufuria hapa.
Mnapikianga hapa?
Si ndio?
Ai, madam, mimi nadhani niko kwa sherehe yake. Pole madam.
Wewe hebu acha stori za sherehe, hebu nipe 170.
170 ya nini?
Si hii chakula umekula na uache kukula kama hujalipa wewe. Nipe 170 mbio mbio.
Nini chakula? Hii ni 170.
Si ndio?
Ai madam, nimejiwekea chakula 170.
Si ndio?
Sote tu nirudishe juu hata sijaonja hata bado.
Hebu wewe, hii ni hoteli na ukishaweka chakula kwa sahani irudishangwi.
Madam acha hizo madam. Niko na 30 bob peke yake hizo chapati umeniwekea.
Ati 30 bob.
Niko na 30 peke yake.
Yaani hebu acha kukula kwanza.
Yaani unakuja na 30 bob kwa hoteli alafu unajiwekea chakula 170.
Mimi nadhani niko kwa sherehe madam, aki pole.
Sitaki ujinga. Achana na hii chakula hapa na utoke nje uende ukaoshe zile vyombo ziko pale kama una pesa ya kulipa hii chakula.
Madam pole, hii mambo tunaweza solve.
Pole ni wewe, hebu weka hii ndakupiga wewe, hebu enda ukaoshe vyombo.
Eh?
Enda uoshe vyombo huko nje.
Basi mwachane kuweka hapa sufuria mna confuse wateja basi.
Hii ni hoteli na lazima tuweke hapa sufuria.
Inakaa mimi nadhani ni sherehe inaendelea huku.
Enda nje. Hebu enda uoshe vyombo huko nje, enda huko. Unakulaje chakula 170 na hata hutaki kulipa?
Madam sikuwa na ubaya, mimi nilikuwa nadhani sherehe inaendelea huku ndani.
Sitaki mdomo, ndio hii sabuni hapa, osha hizi vyombo.
Madam su relax, nilikuwa nadhani sherehe inaendelea huku ndani. Acha niende.
Sherehe ni wewe, hebu osha hizi vyombo.
Si nimekulipa 30 bob.
That bob ni wewe, osha hizo vyombo. That bob ni umekula chakula 170.
Hii ni kazi ya mama madam. Kesho
Wewe kijana unatoroka wewe na hujalipa hata bill. Hao watu wanakaanga aje? Wale unatoroka na pesa yangu wewe, usiipitia hii area.
nitapitia.
Ni sawa tutapatana. Sijui watu wanakaanga aje hapa. Mwanaume mkubwa unakula chakula 170 na hata huwezi lipa bill.